Michael Jeremia mrusha sasa, Ibrahim Koba anaweka pasi nzuri sana, anapita ile nafasi, anapika kambani, bao la kwanza anafika kambani, kwenda kuweka bao moja zuri sana. Kagawa Bakari, Bakari Kagawa anakwenda kufunga bao la kwanza kwa upande wa Vifundo FC ambaye limepigwa toka upande huu na Ibrahim Koba, akaachiwa akasetiwa tu safi kweli kweli, alikwenda kuwekewa akatengewa, akamchungulia tu mlinda mlango Baltazar, kwenda kuweka mlinda mlango Baltazar Makene, unakwenda kuchopu mpira, nafasi tena nyingine, Vifundo anaweka kambani, bao la pili, funga bao la pili. Ilikuwa mzaa mzaa tu, ulikuwa unapigwa pigwa ule mpira katika eneo la hatari la Tumaini FC, anakwenda kuweka kambani bao la pili. Ulichezwa kama ukaondolewa, ikarudishwa tena na Cavani, ukapigwa ukawa hauna nguvu sana ule mpira, kwa unadunda dunda tu, hatimaye umeenda kuishia kwenye kamba. Jeremia ndio rukusha hotel. Namna gani mwamuzi anafunika kwa penalty hapa, fursa ya kupunguza idadi ya mabao ambayo amefungwa. Hiyo hapa aliruka kaenda kugonga kwenye mkono mpira. Penalty anarudi nyuma kinyonge sana mbona. Haya, Rahim Shehe yuko langoni, wanapiga, anacheza, anaweka kambani, aliifuata mlinda mlango Rahim Shehe. Kasi kweli kweli, ilikuwa na kasi kweli kweli. Mabao ni